Mbalimbali ya mbuzi wa kufugwa wakiwemo wa nyama na wale wa maziwa. Miongoni mwa mambo unayofaa kufahamu katika kilimo cha mbuzi ni kwamba unahitaji mtaji kidogo na uwekezaji kidogo tu kuanza kilimo hiki. Uangalizi kidogo tu ndio wahitajika, leba kidogo. Nyama na maziwa ya mbuzi yana soko nzuri sana ndani na nje ya nchi. Unaweza kukidhi mahitaji ya jamii yako kwa urahisi, miongoni mwa mengine. Leo tunaangazia kilimo cha mbuzi wa maziwa. Na mtazamaji wa runinga ya MBCI, wakati mwingine ndani ya Akili Shambani na kualika kama kawa kama ada, tunakuletea kilimo cha aina mbalimbali kusaidia wewe ambaye ni mtazamaji na pia mkulima mtarajiwa ama mkulima unaendelea kufanya kilimo kupata faida zaidi pale shambani kwako. Na kama ndo na ndoto ya kuwa mkulima, basi ndoto yako si mbaya, kwani hiyo ndoto yako ifanyie kazi ili kwamba uweze kufurahia chakula na pesa pale shambani. Enaeli Mlinga, tuko bado katika eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Niko hapa Chari Farm kwake Joyce, mkulima shupavu kabisa. Wiki iliyopita tuliangazia zile ndege za mapambo. Leo jamani, tumevuka sasa, tumekuja upande mwingine. Namna gani? Kama unavyoona hapa kunazo mbuzi ambazo zina afya kabisa, zinakazana kula chakula ili kwamba zitoe maziwa. Kama ulivyosikia, basi ni kilimo cha mbuzi wa maziwa. Mbuzi si mbuzi tu, lakini mbuzi wa maziwa. Kwa nini? Jumuika nami ndani ya Akili Shambani. Joyce, unaendelea namna gani?
Yes. Niko mzima.
Ehe.
Yes.
Asante sana kutukaribisha kwenye shamba lako.
Ehe.
Naona leo nitakunywa kwa mara ya kwanza maziwa ya mbuzi.
Utakunywa mara.
Nitakunywa mara ya mbuzi.
Mara ya kwanza, mara ya mbuzi.
Ehe. Habari ndo hiyo sasa. Hebu niambie Joyce, mbona ukaamua kufuga mbuzi za maziwa?
Ndio hiyo. Aha. Mbuzi wa maziwa tulimfuga kwa sababu ya nutrition value
Faida ya maziwa ya mbuzi.
ya kutumiwa maziwa ya mbuzi.
Ehe.
Ujiulize ya kwamba ni faida gani hii? Maziwa ya mbuzi ndio iko na nutrition value ya juu sana.
Ehe.
Ikikuja maneno ya calcium, unataka kuboost mwili yako ikuwe na calcium mzuri. Na hapo hapo ndio nikafikiria badala ya watu kwenda kununua tembe kwa dukani, tufanye namna gani?
Tunywe maziwa ya mbuzi.
Tunywe maziwa ya mbuzi.
Na hapo umesema vizuri, badala ya kunywa tembe tunywe maziwa. Unajua tumezoea sana, na hii ndio imejaa sana maziwa ya ng'ombe kila mahali tukienda ni ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Labda kwa sababu ng'ombe ni mkubwa, anatoa maziwa mengi, ndio maana haya maziwa yamejaa kila mahali.
Yes. Aha.
Haya maziwa ya mbuzi ni nadra sana kusikia yanapatikana.
Ndio hiyo. Na maziwa ya mbuzi, kitu ya kwanza ni dawa. Inakutibu wewe mwenyewe, watu walio na kifua kikuu, mtu ambaye ako na shida ya calcium, hana calcium ya kutosha kwa mwili. Kama ni mtu mwenye ako na HIV, ina boost immunity ya mwili sana.
Ala.
So ni maziwa mzuri sana ambao watu wakijua kuitumia, unajitibu mwenyewe katika boma lako, unakuwa uko sawa, hakuna madhara yoyote.
Aha. Na hakuna madhara yoyote. Ehe.
Na pia ufikirie kuhusu feeding ya mbuzi. Ukiangalia kwa nyumba yangu niko na mbuzi zaidi ya 100.
Ehe.
Space yenye nimetumia ni kadogo, na pia feeding yake mbuzi inakula 10% of the body weight.
Ehe.
Hivyo ni kusema kama mbuzi yako kilo 50, anakula 5 kg only.
Kwa siku.
Underline hapo.
We bwana we.
Tukuje kwa ng'ombe.
Wewe.
Ng'ombe ako na 500 kg, anakula gunia ya 50 kilos imejaa.
Anakula kiasi gani? Ehe, ehe. Kwa siku.
Kama ni silage unaweka kwa ng'ombe 10, utaweka silage kiasi gani?
Ehe. Ah, ni nyingi.
Nyingi sana. So when it comes now to feeding, mbuzi compared to ng'ombe iko very cheap.
Aha. Kwa ni kilimo kizuri sana ukifanya watu tunaishi mjini, sio?
Ndio hiyo mtu mwenye ako kwa plot.
Ehe.
Mimi nilianza kwa plot na nilikuwa na one goat in a balcony.
Kwenye balcony.
Yes.
Ng'ombe, ngoja kwanza. Kwenye balcony pale juu ukaweka mbuzi.
Aha. Nilikuwa na mbuzi.
Majirani hawakusema wewe huyu Joyce amechanganyikiwa huyu. Unawekaje mbuzi kwa balcony?
Hawakusema. Let me tell you, and I always tell my viewers, nawaambianga ya kwamba don't limit yourself and not even allow space to limit you, because Hebu angalia measurement ya nyumba ya mbuzi. 1 meter by 2 meters. Kwa hivyo ina balcony unaweza weka mbuzi ama tatu ama tano depending na space ya balcony yako.
Ni vile tu sheria ya wenye nyumba wanatusumbuanga sana. Oti, oh, usifuge, oh, mwambie nitakuwa nakupea maziwa, si ndio?
Ongea vizuri na landlord.
Na hii ni dawa itakusaidia.
In fact, hata unaweza jipata utapata rent ya kulipa hiyo nyumba kupitia kwa mbuzi.
Aya, tuongee vizuri na wenye nyumba jamani, unaambia usijali, unaona hii mbuzi nafuga hii ni dawa.
Aha. Ndio hiyo.
Sina sio unakuwa na magonjwa ya pressure na nini na nini na nini. Hii nitakuwa nakupa dawa for free.
Aha.
Alafu anakuruhusu unafuga mbuzi, sio?
Aha. Na umejisustain.
Eh, bwana we.
Kenya yetu inatupeleka wapi sahii?
Dunia ujanja.
Sustainability. Umeshajisustain mwenyewe.
Safi kabisa. Umesema mambo ya spacing. Na nikiangalia hapa kweli vile umesema hizi mbuzi ni nyingi lakini space ni kidogo.
Yes.
Huwa unazingatia vipi kama unataka kujenga banda la mbuzi? Ni mambo gani ya kuzingatia?
Kama unataka kujenga nyumba ya mbuzi, unapima measurement ya 1 meter wide and 2 meters length. Kwa sababu tunataka tuone huyu mbuzi amejipendua, amelala, tuko na space ya kukamulia nyuma na ndio anakunywa maji. Ukiangalia pande ya mbele ndio mbuzi anapata chakula.
Aha.
Because hatutaki pia tuchanganye chakula za mbuzi na maji. Ndio hiyo.
Na pia kwenye hii banda lako la mbuzi naona umeweka haya mabati ya kupitisha mwanga na pia na joto. Hebu eleza kidogo hapo Joyce. Kwa nini usiweke tu mabati ya kawaida kote na umeweka haya mabanda yako yako na nafasi yanapitisha mwanga pia ya kutosha? Mbona ukaweka mabati haya?
Haya, kumbuka hawa mbuzi wetu, I'm doing a zero grazing unit. Kwa hivyo hawatoki hapa kwenda kutafuta jua. Na tunataka kabisa kabisa tu supply na vitamin D. So lazima tuweke jua, na jua tutaiweka kupitia mabati. Na pia kuna mwangaza, inataka mwangaza during the day. Remember, hao wanyama pia wana communicate. Ikifika usiku wanalala, wakiona giza, wakiona mchana wanajua leo ni kusherehekea.
Kumepambazuka.
Kumepambazuka ni kusherehekea. So lazima tuwaweke kwa habitat mzuri, a comfortable environment, so that na wao pia waproduce hata maziwa. Yes.
Kuna jambo umesema kwamba maziwa ya mbuzi ni dawa. Ni kweli kabisa, maziwa ya mbuzi ni dawa. Ila hapo zamani nilidhani kwamba wale mbuzi wanaishi msituni, wanakula ile miti ya msituni. Hawa ni wa zero grazing. Vipi bado haya maziwa yawe dawa?
Yes.
Wanapataje ile miti ya msituni?
Good question. Wakiwa hapa tunawalisha na hizo miti ya msituni. For example, tuko na kariandra. Tunaenda tunalima hiyo kariandra kwa sababu ya mbuzi wetu. Kariandra, mbuzi akikula hiyo miti, na pia unamkamua ile maziwa, iko na treatment kivyake pia. Na ndiposa nilikwambia ukinywa maziwa ya mbuzi huwezi compare na kununua tablet kwa duka. Na at the same time unapata inakupatia at least a smooth way of doing it, because unaifeed inakupatia kila kitu yenye unahitaji. Iko na calcium, is a medicinal. Kama uko na magonjwa yoyote, hata magonjwa ya gout, ukikunywa maziwa ya mbuzi basi.
Siri ndo hiyo. Unanipata lakini mtazamaji, imagine unafuga mbuzi, unapata maziwa, na si maziwa tu, ona dawa, alafu si unaona tu dawa, unaona maziwa, na si maziwa tu, ni chakula. Unajua zile dawa za dukani huwa tukimeza kwa muda mrefu zinakuwa na madhara. Lakini hichi ni chakula na wakati huo huo pia ni dawa. Na je, vipi wakati ambapo Joyce, hizi ni mbuzi za maziwa? Mbuzi mmoja anakupa kiasi gani kwa siku?
Mbuzi wenye tuko nao, tuanze na breed. Tuko na breeds aina mingi za mbuzi wa maziwa, but today nafanya Toggenburg and also do Alpines. And the reason why Toggenburg is very hardy compared to other goats. Na also in a production, wakati tunaangazia sana maneno ya value addition, unapata like Toggenburg iko na maziwa ile mzito sana ambao tunatoa cream. When it comes down to value addition, we choose for Toggenburg. For the Saanen inatoa maziwa mingi, lakini ni kama maziwa ya Friesian. Iko right. Iko light, na pia it is not resistant to diseases compared with other breeds.
Mepesi.
So for me now, I do the Toggenburgs, which gives me 1 to 2 liters, 1 to 2 to 3 liters per day.
Mbuzi mmoja.
Mbuzi moja.
We, hiyo ni
And also the value of the milk compared to the cow, maziwa ya mbuzi tunauza 200, fedha ya ng'ombe sahii ni 45 to 60.
Ikienda sana 70 hapo. Na hiyo ni 200.
Hebu piga mahesabu.
Na ukiangalia pia gharama ya kulisha hao wanyama wako.
Ndio hiyo.
Na tumeongea mambo ya magonjwa. Ni magonjwa gani yanayosumbua mbuzi?
Haya, hiyo ni swali mzuri. Magonjwa yenye inasumbua mbuzi sana ni pneumonia. Ndio unaona nyumba ya mbuzi lazima ikuwe raised juu. Alafu pia Tuko na magonjwa kama OF ambayo unapata iko na vidonda kwa mdomo, na kuna CCPP. Hiyo ni homa ya mapafu.
Ni kama TB.
So ni kusema mbuzi lazima umpatie vaccine.
Ehe.
Na pia angalia environment yenye inaweka mbuzi wako. Na farmers wenye mnaniwatch hapo, si vizuri uchukue mbuzi uende umweke mahali popote tu bora alale. Kwa sababu remember, huyu mnyama unamweka ndio akupatie pesa. Na kwa sababu tunasema tunafanya kilimo biashara.
Biashara.
So it's always good to ensure mbuzi wako mahali analala ni mahali pazuri, hakuna baridi, feeding iko sawa, because when you also come to feeding, tunataka crude protein ikue juu. Remember, tunataka maziwa. Hii maziwa tunataka ikue na calcium. So lazima tuangazie feeding. Feeding ikue proper.
Aha. Na hapo sasa feeding iwe proper. Usiende mbali, tukirejea tutazungumza kwa kina vizuri na mapana kuhusiana na chakula unachopea mbuzi wako ili kwamba upate matokeo bora na hao mbuzi wako kupe maziwa ambayo ni bora zaidi. Usiende mbali ndani ya Akili Shambani.